Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Alhamdulillahi rabbil alamin, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa natubu ilayhi wa nastajiruhu wa nastaghithuhu. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna habibana wa azimana wa nabiyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala din kullihi walau kariha al-kafirun. Amma ba'du, inna asdaqal hadith kitabullah wa khairal huda nabiyuna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Na'udhu bika Allahumma min an nakuna min ashabin nar ya Rabb. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allimna ma lam na'lam wa fahimna ma lam nafham. Dhakkirna ma nasina wa 'allimna ma jahilna wa zidna ilma warzuqna fahma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Tukiendelea na kitabu chetu Jannatul Mar'ati, tulimaliza juzuu ya kwanza. Alhamdulillah rabbil alamin. Ukisoma kitabu hata kama ni kidogo ukakimaliza, au mkarara ukaumaliza, kama kurasa kama hizi, maana yake ni kwamba umeshasoma sana. Kilichobakia sasa ni juhudi yako wewe kuzunguruka, kupambana na kuongeza maalumati. Wala usifikirie kwamba utakuja kupatikana muda wa kusomeshwa kila kitabu, vitabu vyote vya dunia nzima ukasomeshwa. Hicho kitu hakuna katika maisha yako. Vitabu duniani viko vingi sana, vingi, na kila kimoja ni muhimu. Huyu shekhe wetu tu Sheikh Saidi almarhum, basi kaandika vitabu karibu 60, na kila kitabu kina umuhimu wake, karibu 60. Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullah ameandika vitabu karibu 150. Kwa hiyo vitabu ni vingi. Sasa unatakiwa kupambana, kuhangaika, ufikie mahala vingine ujisomee mwenyewe. Na ili uweze hayo, lazima uingie katika sheria hizi za haya maandishi, sheria hizi za haya maneno ya Allah, ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yana sheria haya, uitafute uweze kuelewa. Na usifikirie kwamba kitabu kizima hichi mwalimu atakufundisha kwamba utaelewa vile ilivyo hasa. Hicho kitu hakiwezekani, kwa sababu hata mwalimu mwenyewe naye wakati mwingine vitu vingine vinamshinda. Sasa wewe unatakiwa, vijana wanasema, ujiengeze. Wala usifikirie kwamba shekhe akisimama hapa akasema yote anayosema yanakwenda juu ya mstari au yanafika kwenye kiwango hasa kinachotakiwa. Hapana. Kwa hiyo tumeimaliza juzu ya kwanza, alhamdulillah rabbil alamin.
Na tunaanza juzuu ya pili kwa wale ambao wamebahatika kupata vitabu. Sisi kama sisi tulitafuta vitabu 10 hapa msikitini na vyote vimeisha. Kwa hiyo waliokuwa bado wanaweza kusogea pale Magomeni, au tukimaliza darsa hapa waorodheshe majina yao, wampe mtu pesa akawachukulie, au hata kama hawana pesa waorodheshe tu majina yao kwamba wiki ijayo watakuja kuvichukua, basi vitanunuliwa, wakija watavikuta. Lakini ukitaka tu watu waende wakanunue, wewe ukija vile vipo, hatuwezi kufanya hivyo kitu. Inabidi uweke ahadi kwamba mimi nakihitaji, ndio kitaenda kitachukuliwa. Kwa hiyo tunaingia katika juzuu ya pili ili tupate faida zilizokuwemo. Naam, kwa kweli hiki kitabu ni muhimu kukisoma kwa sababu kimekusanya mambo mengi. Amejitahidi rahimahullah, Allah subhanahu wa ta'ala ampelekee Jannatul Firdaus. Kitabu ameanza kwa kusema bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Allah anaanza kuandika kitabu. Wanasema jar wal majruri mutaalliqun bimakhdhufi, mutaalliqun bimakhdhufi taqdiruhu aktubu au ualifu. Wanasema hivi, aktubu hadha alkitab bismillahir rahmanir rahim, au ualifu hadha alkitab bismillahir rahmanir rahim. Naandika kitabu hichi kwa jina la Allah mwenye kurehemu rehema nyingi hapa duniani na mwenye kurehemu rehema kidogo akhira. Au natunga kitabu hiki kwa jina la Allah mwenye kurehemu rehema nyingi hapa duniani, maana kila kiumbe kinapata rehema za Allah subhanahu wa ta'ala, lakini anarehemu rehema kidogo akhira, kwa sababu vitakavyobahatika kupata rehema za Allah kule akhira ni viumbe maalum, si kila kiumbe. Allah atujalie miongoni mwa watu ambao watakwenda kukutana na rehema za Allah subhanahu wa ta'ala hapa duniani na akhera. Vitabu tulitoa 10, lakini naona vipo vitabu 6, 7, 8. Sijui viwili viko wapi. Mtu kama hataki kuja darasani asinunue kitabu. Wengine wanahitaji kusoma, bora mtu achukue bure kitabu lakini aje darasani kuliko kununua alafu akabakia nacho nyumbani. Si hatutaki pesa, sisi tunahitaji elimu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sheikh anasema kwa jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwenye kutoa rehema kubwa lakini pia mwenye kutoa rehema ndogo huko akhera. Ukipata rehema za Allah akhera, basi umefanikiwa sana. Na kitabu amekianza kwa mukaddima kama ilivyo kawaida unapoanza kutunga kitabu au kufanya muhadhara au darsa au khutba, basi lazima uanze na mukaddima kama alivyotufundisha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na kila kitu kina mukaddima wake, kila kitu kina mukaddima wake, na kitu chochote kile ukiharibika ule mukaddima, na kitu chenyewe kitaharibika. Ndivyo ilivyo. Hata katika mambo ya kuandika explanation hizi ambazo watoto wanaandika, wanaita sijui insha, basi zina mukaddima, kwa kizungu wanaita introduction. Sasa ukikosea kwenye mukaddima, na kile utakachokwenda kukielezea ndani yake utakikosea, kitakuwa kibovu vile vile. Na ukianza vizuri kwenye mukaddima, basi na kile utakachokwenda kukielezea kitakuwa kizuri, kitu ambacho wanafunzi wengi kinawashinda, hawajui, na ndio maana wanafeli. Huwa nashangaa sana mwanafunzi afeli Kiswahili, apata D Kiswahili, unapata D Kiswahili, unapata C Kiswahili, unapata C Kiswahili, unapata B, unatakiwa upate A plus Kiswahili, unafeli. Hakuna somo la explanation lolote ambalo unaweza kufeli, hakuna.
Masomo yote explanation inatakiwa upasi, kwa sababu hayana jibu maalum. Jibu itategemea na combination yako ambayo utakuwa umemshawishi, umemconvince mtungaji wa kitabu, mletaji wa mtihani, basi anakupa marks. Huwezi kufeli hata siku moja. Kwa hiyo lazima uanze na mukaddima au introduction, na explanation yote ile ina introduction, ina body, ina conclusion, sehemu tatu hizi, na kila sehemu ina taratibu zake za kuandika. Ukikosea basi unafeli. Wafundisheni watoto hawa wanafanya mitihani kesho 12, darasa la 12, unafeli Kiswahili, unafeli dini ya Kiislamu unafeli. Unafelije? Kwa hiyo ameanza kwa mukaddima au introduction. Mukaddima ameanza kwa kusema alhamdulillah, sifa zote nzuri zinamstahikia asifiwe Allah subhanahu wa ta'ala, si mwingine yote. Sifa maalum zinamstahikia Allah subhanahu wa ta'ala. Hata sisi twasifiwa kwa sifa nzuri, au sio? Hata sisi tunasifiwa, kila mmoja na mtu wake anayemsifu. Mwingine anasifiwa wakarimu, si ndio? Mwingine wanasifiwa wapole, wengine wanasifiwa wacheshi. Ni hivyo sifa nzuri, lakini kuna sifa nzuri maalum, hizi ni za Allah peke yake. Sifa tulizungumza katika kitabu cha kwanza, sifa ya kupanga ibada ni yake Allah peke yake. Sifa ya kupanga taratibu za ibada ni yake Allah peke yake. Sifa ya kupanga sheria na hukumu ni yake Allah peke yake. Sifa za kupanga taratibu za maisha ni yake Allah peke yake. Ukimsifu mwingine sifa hizi, unakuwa umemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, utakuwa umemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo iko shirki inaitwa ashirkun fi sifati, shirki katika kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala. Zile sifa anazostahili kusifiwa yeye tu, ukamsifu mwingine, ndiyo unaambiwa kwamba wewe umemshirikisha Allah na huyo uliyemsifu. Kwa hiyo Allah yeye ndiye anayestahili kusifiwa sifa hizo, kuombwa, kutegemewa, na mengineyo ambayo tumeyasoma huko nyuma katika tauhid kwenye kitabu chetu Sharh Usuli Thalatha. Ni yeye anastahiki hivyo, alladhi, ambaye jaala rijala, amewafanya wanaume shaqaiqan nisai, amewafanya wanaume wenye kupenda wanawake. Sawa, eh? Yani wana shauku, wana mapenzi makubwa wanaume kuwapenda wanawake. Na ndio Allah alivyosema zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa. Sawa, eh? Ameumbwa hivyo, wala asije akakwambia mtu mimi sipendi wanawake, umuongo. Ukiwa hupendi wanawake, wewe sio mwanamume. Sawa, eh? Utakuwa una kasoro, huenda ukawa na wewe mwenyewe ni mwanamke pia. Ikiwa mwanaume lazima upende wanawake. Sawa, eh? Rasulullah sallallahu alaihi wasallama katika mambo aliyokuwa anayapenda, alikuwa anawapenda wanawake na manukato. Alikuwa anapenda na ni mpole sana kwa wanawake, ni mkarimu sana kwa wanawake. Ila hapa tusije ukatengeneza uchochoro, ukasema la, kumbe tunatakiwa tuwapende sana wanawake, au sio? Ni mapenzi yale yaliyoruhusiwa katika sheria, mapenzi ya halali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi ndivyo tumeumbwa, na ndio maana kwa kuwa Allah ametufanya hivyo, ametupa nafasi nne tuoe wanawake wanne.
Sawa. Sasa ukimwona mtu anaishi na mwanamke mmoja wala hana mpango wa kuongeza, huyu ana kasoro kubwa tena. Mtanisamehe rafiki zangu, huyu ana kasoro kubwa, anatakiwa afanyiwe mpango kidogo. Samahanini jamani, unajua hatuna jinsi, lazima samahani. Hivyo ndivyo ilivyo ndugu zangu, tunasoma ndoa, kwa hiyo lazima tuizungumze vizuri ili tuweze kuelewa. Sawa eh? Hakuna mwanamme aliyeumbwa na Allah ambaye ameumbwa kupenda mwanamke mmoja. Hakuna, hakuna. Hao wanne Allah amefanya hikma yake tu, tunaelewana eh? Lakini kama tungeruhusiwa kuoa 14, watu wangeoa 14. Suleimani bin Daudi alayhi salatu wassalam, baadhi ya riwaya zinasema alikuwa na wake 700 na suria 300. Baadhi ya riwaya zinasema alikuwa na wake 300 na suria 700, jumla ni 1000. Tunaelewana eh? Ndivyo tulivyoumbwa. Na wallahi kama ingelikuwa zinashuka aya Allah akatoa ruksa, hebu ongezeni 7 wanawake, wapo watu wataongeza 7. Ila Allah subhanahu wa ta'ala amefanya kwa hikma yake yeye mwenyewe na kujua. Tunafahamiana eh? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yeye alifika mpaka wangapi? 9. Na hakuna aliyelalamika kwamba mimi sipati haki yangu. Hakuna hata mmoja. 9. Mfalme wa Swaziland ana wake 55 au 54. 55 mwaka huu ataoa 56. Mswati. Kila mwaka anaoa kigori mmoja. Ana wake mwaka huu ataongeza wa 56 kama sikosei, wa 56 au 55 au 57. Sikufuatilia vizuri. Tunaelewana? Na katika nchi yake kuoa wanawake wanne lazima. Walikuwa wanapinga zamani, sasa hivi imekuwa lazima. Na nchi nyingi sasa hivi zimekuwa lazima kuoa wanawake zaidi ya mmoja, lazima. Ufaransa ni lazima. We penya penya tu mpaka ufike Ufaransa. Ukishaingia kule wewe watu wanawake wanne tayari tajiri wewe, wala unaja kufanya kazi. Hivi ndivyo wameumba. Wajala nasla albashariya, na akafanya Allah subhanahu wa ta'ala ile kizazi cha kibinadamu akakifanya min Adam wa Hawa, amekitengenezea mazingira kikatokana na Adam na Hawa. Huyu ndio Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa ndo utakuta kwamba imekamilika elimu yake, elimu imekamilika. Wanajitahidi kubadilisha, lakini wanafika mpaka katikati wanashindwa, wanakwama. Wanajitahidi, na katika eneo ambalo wamelazimisha na kujitahidi kubadilisha, hili eneo la ndoa, hapa wamepiga sana, lakini hata hivyo wanafika mahala wanakwama, wanashindwa. Wajaala nasla albashariya, na akafanya kizazi kutokana, kizazi cha binadamu amekifanya kutokana na min Adam wa Hawa, kitokane na Adam na Hawa. Shekhe anasema ahmaduhu subhanahu wa ta'ala, na muhimidi Namsifu, namtukuza yule ambaye ametakasika na yeye ni mtukufu. Namtukuza ala sawabighi na'mai, kwa neema zake nyingi sana alizotuneemesha. Nyingi sana ametupa. Ametupa neema za kiwiliwili. Tuna viungo, tuna macho, tuna pua, tuna midomo, tuna masikio, tuna mikono, tuna miguu. Zote hizi ni neema. Mpaka hizi mbawa hizi wengine wanazo nyingi, rafiki yangu huyu wanazo nyingi huyu. Hizi zote ni neema. Na yule aliyekuwa nazo hizi kisha akazitoa, basi atakutana na kasoro nyingi katika kiwiliwili chake, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala habahatishi. Nasema ahmaduhu subhanahu wa ta'ala, namtukuza aliyetukuka, aliyetakasika na yule aliyetukuka, ala sawabighi ni'ama, katika neema zake nyingi sana alizotuneemesha, neema bora, neema nzuri ametuneemesha. Na hizi neema zinaenda kisha zinarudi kwa Allah na tutaulizwa, thumma latusalunna yawma idhin anin naim, tutaulizwa kila neema, utaulizwa uliyokuwa nayo ndani ya kiwiliwili chako na nje ya kiwiliwili chako. Oksijeni unayoivuta utaulizwa uliivuta vipi na wapi na uliitumia vipi. Mali utaulizwa uliichuma vipi na uliitumia vipi. Kila neema lazima utaulizwa. Hakuna neema itapita bure bure. Kama mguu ulikatika utaulizwa kwa nini mguu wako huu ulikatika. Kama mkono ulikatika utaulizwa kwa nini mkono wako huu ulikatika. Kama kifua kilikufa utaulizwa kwa nini kifua chako kilikufa. Kila kilichopotea wewe jiandae, utaenda kujibu kilipoteaje na kilipotea wapi. Mpaka kufa utaulizwa wapi ulikufa. Na ukikataa, ukibisha, ukidanganya, huyu unayezungumza naye atakuwa anajua kila kitu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah. Shekhe anasema na mimi nakubali na nashuhudia ya kwamba Allah, kwamba hakuna hata mmoja katika dunia hii ilaha aliye na uwezo wa kupanga ibada, aliye na uwezo wa kupanga taratibu za ibada, aliye na uwezo wa kupanga sheria na hukumu, aliye na uwezo wa kupanga taratibu za maisha. Hakuna aliye na uwezo. Hata aliye na uwezo wa kutupangia utaratibu wa kutema mate, jinsi gani ya kutema mate, hakuna. Na kila kitu alichokipanga amekitengenezea mazingira akakifanya kwamba ni amal, ni ibada kwetu sisi Waislamu. Mpaka kwenda chooni, ukifika kule chooni ni ibada kujisaidia na unapata thawabu ukiifanya kwa utaratibu unaotakiwa. Uingie kwa utaratibu unaotakiwa, useme maneno yanayotakiwa, ukifika kule ukae mkao unaotakiwa na ufate taratibu zinazotakiwa. Anasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mmoja wenu anapoingia chooni kwa ajili ya kujisaidia asiseme kitu chochote, anyamaze kimya. Sawa eh? Sio mko juu ya gogo, wewe hapa na mwenzio yu hapa, alafu mnazungumza kwetu huko au mko kwenye mikoko mikandani huko, yule kakaa juu ya mkanda wake na juu ya mkanda wake, mwazungumza habari hamna. Lile jambo linamkasirisha kweli kweli Allah subhanahu wa ta'ala. Tunafahamiana eh? Mtu akiwa chooni hasemi chochote, ndo utaratibu. Kwa hiyo ukifuata utaratibu utalipwa amali yako hiyo. Tunaelewana? Kwa hiyo yeye ndiye anayestahiki, hakuna anaye na uwezo wa kufanya hivyo ila isipokuwa Allah. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndiye mwenye uwezo, tena wahdahu, peke yake, la sharika la, hana msaidizi katika hilo, hana msaidizi. Kwa hiyo akitokea mtu na yeye akatupangia ibada, huyu anataka kujifanya msaidizi wa Allah, tunatakiwa tumkatae.
Akitupangia taratibu ya ibada, akitupangia sheria na hukumu, akatupangia taratibu za maisha, huyu anataka kujifanya msaidizi wa Allah, tunatakiwa tumkatae. Allah hana msaidizi, hana wa upangaji wa hivi vitu, hana msaidizi. Na angepewa mtu mmoja tu usaidizi kwenye kitu kimoja tu ingekuwa hatari. Hebu tuangalie leo, hakuweka msaidizi, tuangalie watu wanavyojifanya wasaidizi na wanatunga ibada, wametunga, wanazo chungu mzima. Jana Sheikh akazungumza hapa nyingi tu. Taratibu za ibada wametunga, wanazo chungu mzima. Sheria na hukumu wametunga, wanazo chungu mzima. Taratibu za maisha wametunga, wanazo chungu mzima. Hawakufanywa kwa washirika, wangefanywa sijui ingekuwaje. Allah yeye ndiye mwenye uwezo na anayejua kutupangia hivyo vitu vyenye maslahi na sisi. Mwingine yote akipanga atatuharibia. Hana uwezo wa kutupangia, hata asome aweje, hata atembee aweje, hata awe na pesa kiasi gani, hana akili ya kutupangia hivi vitu vikatusaidia katika maisha yetu. Hana, kwa sababu hajui. Mwenye sifa hizi ni yule aliyeumba. Allah anasema ubudu rabbakum alladhi khalaqakum, yeye ndo anofaa kupanga hivi vitu kwa sababu kakuumbeni. Mwingine hajaumba, hajaumba hata jani moja hapa duniani, hajaumba. Kwa hiyo hana uwezo. Yeye ana uwezo. Miongoni mwa sifa anasema almunazzah ani sahiba, ametakasika, hanahitaji mke. Kwa hiyo uwezo wanao. Sisi hatukutakasika na hilo, tunahitaji wake. Na ukimkosa utakwenda kwa maustadhi wote upate mke. Mimi sijaoa mpaka unavyoniona hapa, basi nahitaji unisaidie nipate nioe. Si bora ukae hivyo usio? Hakubali, anataka kuoa kwa sababu yeye ana kasoro, lazima apate mke. Sawa, eh? Yeye hataji mke wal abnai, na ametakasika kutokana na watoto, hahitaji watoto na hana watoto, hataki watoto. Na ukimsema kwamba yeye ana watoto au ana mke, hasira zake inakaribia arshi kutikisika na kuanguka chini, inakaribia mbingu kuanguka chini, inakaribia ardhi ipasuke, inakaribia milima iporomoke. Hasira ukisema yeye anaye mtoto. Ni kosa kubwa sana katika maisha ya mwanadamu akisema hayo maneno. Lakini wanadamu tunasema hayo maneno, wanatushinda majini, wao hawasemi maneno haya. Majini wao wanasema lam yattakhidh waladan sahibatan wala walada, hana mke wala hana mtoto. Sisi tunasema naye. Wa ashhadu anna sayyidana, na nashuhudia kwamba hakika ya bwana wetu, wa habibana, kipenzi chetu, wa adhimana, mtukufu wetu, Muhammadan, ni Muhammadin. Huyu Muhammad nashuhudia ya kwamba abuduhu, ni mja wake, wa rasuluhu, na ni mtume, ni mtumwa. Yeye ndiye aliyetumwa kuja kutufundisha. Kwa hiyo washuhudia kwamba Muhammad ndiye aliyetumwa kuja kutufundisha. Mimi nitakwenda na yale aliyotufundisha, mengine asiyotufundisha yeye, basi hayo sitakubaliana nayo. Ndiyo maana ya kusema wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Sasa ukiwa unayasema haya maneno alafu unazo tena taratibu nyingine na mafundisho mengine yasiyokuwa ya Muhammadi, wewe unamdanganya nani? Muhammadi au Allah au waumini, au unadanganya nafsi yako? Weka itikadi ndani ya nafsi yako, lakini idhihirike na vitendo vyako. Mafundisho yake hayo ndio yaeke mbele, uyafanyie kazi kwa kila kitu. Kuvaa suruali, kuvaa shati, kuvaa chochote utakachokifanya, lazima uendane na mafundisho ya huyu bwana.
Ndiyo maana ya kusema ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Usifate mafundisho ya wengine, hata wakitokea watu wakajifanya wao wanajua sana, maana wako watu wanajua sana, wanasema wao ni wasanii, kioo cha jamii. Kwa hiyo wanataka jamii iwaige wao, wanaona mbali kwa darumini kali. Sasa kwa kuwa wanaona mbali kwa darumini kali, basi jamii iwasikilize wao. Hawa ni waongo, hawa hawaoni hata yale macho yao wenyewe, hawaoni hata suruali zao, maana zingekuwa haziwavuki. Hawazioni suruali zao. Kwa mtu mwenye akili ikawa suruali inamvuka kisha anaiona akaiacha hivyo hivyo, huyu haoni. Lakini anasema anaona mbali kwa darumini kali. Kwa hiyo tuwaige wao, tulale kama wao, tuvae kama wao, na sisi zetu zivuke kama wao, tufanye kama wao. Ni waongo. Anayeona mbali ni Allah jalla jalaluhu. Elimu yake ni kubwa sana, elimu yake imeenea katika kila sehemu. Hakuna mtakaa sehemu watu wawili, yeye atakuwa ni watatu, ndivyo wanavyosema. Hakuna sehemu mtakaa watatu, yeye atakuwa ni wanne. Anakujueni, anakuoneni, anakusikieni. Allahumma, ewe Allah, salli alayhi, tunakuomba umsalie Muhammad, msalie Muhammad. Na akitajwa huyu unatakiwa uwe unakithirisha kusema sallallahu alayhi. Sema albakhilu huwa alladhi dhukirtu indahu wa lam yusalli alayhi, bakhili ni yule ambaye nimetajwa mimi mbele yake alafu hakunisalia. Ni kosa kubwa sana. Tumsalieni sana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Sawa eh? Na zaidi siku kama kesho ya Alhamis ni siku muhimu sana ya kumswalia sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalau kwa siku maskini basi upate 1000 swala za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuachane na wale wanaomswalia kwenye maulidi sallallahu alaihi sallallahu alaihi sallallahu alaihi mara tano, kesi imekwisha, watu wanaondoka, alafu wanakwenda kujisifu na kuwaona wengine hawataki mswalia Mtume, wao wamemswalia kila mlango mara tano, basi wanaona anamswalia sana. Sisi tufanyeni kwa vitendo, tumswalie sana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kusema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Hiyo inatosha. Hata ukisema Allahumma salli ala Muhammad basi inatosha. Lete nyingi shekhe, jitahidi sana fanya salatu ala nabii. Ukimswalia Mtume mara moja, yeye atakuswalia Mtume, Allah atakuswalia mara 10. Kimswalia mara 10, Allah atakuswalia mara 100. Kukuswalia kwa Allah ni kukumiminia rehma. Upate rehma moja tu ya Allah, basi umemaliza kila kitu. Sasa wewe upate rehma 100 za Allah, unafikiri inakuwaje? Sawa eh? Tukithirishe sana kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi wa ala alihi, na watu wake, wa ashabihi, na masahaba zake, alghurri almayamin, wale waliojitahidi sana katika kuitetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ba'du, baada ya utangulizi huo, i'lamu ibadallah, tambueni waja wa Allah, anna Allah khalaqa li'imarati hadha alkauni, Allah ameumba kwa ajili ya kuimarisha hii kauni, alkauni, hii dunia ndio inaitwa kauni. Kauni ni dunia hii ukichanganya na anga ndio inaitwa kauni.
الغرب الميامين.
Alghurri almayamin, wale waliojitahidi sana katika kuitetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa eh? Watu waliokuwa wema sana. I'lamu, tambueni, ibadallah, enyi waja wa Allah, Anna Allah, ka Allah khalaqa, ameumba, liimarati hadha alkauni, kwa ajili ya kuimarisha hii dunia ameumba min kulli shay'in zawjaini, kwa kila kitu ameumba mbea mbili. Min kulli shay'in zawjaini, kila kitu amekiumbia mbea mbili. Zawjaini ni mbea mbili, Zawjaini mbea mbili zinazochanganyika ndo zawjaini, sio mbea mbili kwa maana kila moja inakaa mbali. Mbea mbili ambazo moja haiwezi kwenda bila ya nyingine ndo zawjaini. Tunafahamiana eh? Na ndio maana ikatakiwa kwamba watu wakiingia kwenye ndoa kila mmoja ajue kwamba mwenziwe hawezi kwenda bila yeye na yeye hawezi kwenda bila mwenziwe. Kwa hiyo kila mmoja achanganyike na mwenziwe vile inavyotakiwa, na kila mmoja amuhitaji mwenziwe. Lakini mmoja akijifanya kwamba yeye hahitaji kumhitaji mwenziwe, hii inakuwa sio zawaji. Ndio maana ya neno zaujain, kwamba mmoja hawezi kwenda bila mwingine. Kullu shay'in zaujain, kila kitu kimekuja zaujain. Hata umeme ni zaujain, hauwezi kwenda mmoja bila ya mwingine. Tukichomoa tu pale negative sijui ndio nini sijui, umeme wote utazima, kwa sababu moja haiwezi kwenda bila ya nyingine. Kwa hiyo wanaume hawawezi kwenda bila ya wanawake na wanawake hawawezi kwenda bila ya wanaume. Kila mmoja anamtegemea mwenziwe amsaidie. Kwa hiyo wasaidiane, mpaka wanyama, mpaka wadudu, mpaka ndege, mpaka samaki, kila kitu. Min kulli shay'in zawjayn. Sawa eh? Ama anasema wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun. Kila kitu tumeumba mbea mbili ili mpate kukumbuka. Kama utakao ufikirie tu, basi utajua kwamba kweli Allah Subhanahu wa Ta'ala ana elimu ya kutosha. Sawa. Adhana. Kwa siku zote anayedhulumiwa anakuwa mjanja, kwa sababu yule dhalim anamsomesha elimu akitaka asitaki, anamlazimisha awe mjanja akitaka asitaki. Unafahamia naye? Kwa hiyo usiogope, wala hakuna ile sijui manake ukimkatisha maziwa umlipe nini? Kwani yake yale maziwa yangu mimi, si ndo nileoa? Nikimwambia mke wangu hapana kunyonyesha tena, hapana. Ndio. Mimi ndo nileoa, nimetoa mahari mimi, yeye kantoa nini yule? Si hisani yangu tu kumwambia mke wangu mnyonyeshe huyu. Nikisema kumwambia mke wangu basi kunyonya huyu, hapana kunyonyesha tena, maziwa yangu sitaki tena. Tunaelewana mashaka? Ehe. Kwa hiyo tuzae, tuwe wengi, tusiogope. Wanawake msiogope. Nyewe mtaendelea kuwa wazuri tu. Madhali unazaa kwa ajili ya Allah, wala huzeeki bwana. Wanasema hii itaonyesha ala kamali qudratihi. Sawa eh? Wajalat tanasula, akaifanya kule kuzaana, watakathura, na kule kuwa wengi, ayatan, ni dalili, min ayatihi, katika dalili zake. Mmewezeshwa siku ile watu wawili, haya twakupelekeni ndani ya nyumba, mko peke yenu, baada ya miaka 4 mko wanne, au sio? Hii ni dalili kwamba Allah ana nguvu. Wametokea wapi hawa wengine? Eti wametungatunga kwenye tumbo, akaja mtu akapenya penya, akapenya sehemu, akaja mkamlea mlea, naye amekuwa mtu kama nyie. Hii ni dalili kwamba Allah ana elimu, Allah ana nguvu, Allah ana uwezo, na anaonyesha haya kutoa challenge kwa wale wanaompinga, nao wafanye kama wanaweza kufanya. Hawawezi kufanya. Hata kama watafanya, lazima wapate chanzo kile kile alichokitayarisha nani? Allah subhanahu. Wanawatia kwenye mashine, si ndio? Wanawatia kwenye mashine, lakini hawawezi kutia kwenye mashine nywele zao, au sio? Wala maji ya kunywa. Lazima wapate chanzo kile kile alichokiandaa Allah, kwamba chanzo hiki ndio kinaleta mtoto, wapate hicho, halafu waweke kwenye mashine, ndio aje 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 aje. Na hivyo si kwa kuwa wanakuwa watu wa sawa sawa.
Inakuwa ni shida tu. Sawa eh? Kwa hiyo ni dalili ala kamali qudratihi, kuonyesha ukamilifu wa uwezo wake. Faqala subhanahu wa ta'ala, Allah akasema, wa min ayatihi an khalaqa lakum min turabi thumma idhan antum basharun tantashiruna. Ukitaka kuona dalili zake, min ayati, katika dalili zake, an khalaqa lakum min turabi, kule kukuumbeni nyinyi kutokana na udongo, mchanga mmeumbiwa nyinyi, turabi. Adam baba yetu ameumbwa kwa mchanga. Thumma, kisha baada ya kushakuwa udongo ule umetengenezwa tengenezwa, ati idha tahamaki antum, nyinyi basharun, mmekuwa watu, tantashiruna, mnazunguruka huku na huku. Udongo tu umewekwa hapo, umetengenezwa tengenezwa, ati umekuwa mtu unazunguruka tena, unajiona wewe ndo wewe, una ukabia na meremeta. Na mtu akikuchokoza chokoza wampigia kifua ukamuuliza unanijua? Unanijua mimi wewe? Utasahauliwa jela. Sasa kumbe kwa kusahauliwa jela tu ndio tena uheshimiwe kiwango hicho, kwa kusahauliwa jela. Mimi nitasahauliwa jela, wewe utasahauliwa jahannam. Nani zaidi kasahauliwa kubaya? Kuna babu mmoja siku moja tulikutana sehemu moja kupasisha gari, yeye ana magari yale makubwa. Sasa wamewekewa oda, halafu yeye mzee kachelewa, na ukichelewa unapigwa faini. Lakini yeye alileta dharura, akasema jamani, mimi nitakuwa na dharura kwa sababu nyinyi mnataka gari kija hapa iwe safi, mimi gari yangu chafu nitaileta kesho kutwa. Basi kupitisha siku mbili, wanasema kashapitisha siku, wampige faini siku mbili. Yule mwanadada pale ndo kakaa pale azunguruka na kitu cha kupiga faini. Ambia sawa, nipige faini mimi hapa, utanipiga mimi hapa faini, mimi nitakwenda kupiga akhera. Wewe unanipiga faini hapa, mimi nitakupiga faini akhera. Piga mama faini. Sasa yale maneno yule Mwarabu aliyasema kwa sauti kubwa, mkurugenzi ndani akasikia, alitoka. Jamani, kuna nini? Mbona tena mnaanza kutajiana kupigana faini ya akhera vipi? Sema si mtu adabu wenu huyu, ndiye mweka hapa huyu alikuwa hana adabu, yafunzwa ni babaye na mamaye. Sema basi mzee, basi mzee, hebu mpasishe gari yake aondoke. Siku mbili. Ambia nipige faini mama hapa, utanipiga hapa, mimi nitakupiga akhera huko. Tutaona nani kapiga faini mbaya zaidi. Anakupigia kifua mtu. Udongo umekuzwa kuzwa, ukafinyangwa finyangwa, halafu ukarusha haya, tembea. Basi imekuwa mtihani, shida. Ungekuwa wa dhahabu ingekuwaje? Ukawa ng'ara kila mahali, wewe dhahabu tupu na ng'ara, ungekuwaje? Allah ana hekima jamani, eh? Maana wengine wangekuja kwa dhahabu ingekuwa ni shida kweli, lakini sote njia ni ile ile na kurudi vile vile. Na hivyo basi tunavyojidai ni hatari. Hizi ni katika dalili Allah anaonyesha. Wa min ayatihi, katika dalili zake, an khalaqa lakum min turabi, ni kule kukuumbeni kwa kutumia mchanga. Thumma idhan, kisha tahamaki baada ya kuumbwa kwa mchanga, antum, nyinyi, basharun, mmekuwa watu, tantashiruna, munakwenda huku na huku, kila siku wengine wako safarini, huyu Dar es Salaam, Dar es Salaam, kaingia Morogoro, Morogoro, Shinyanga, Shinyanga, Mwanza, Mwanza, Musoma, wapi, anazunguruka tu, Rwanda, wapi, huyo ndio tantashirun, dongo linazunguruka, yuko bize kweli kweli. Fatabarakallah, ametukuka Allah. Fatabarakallah, ametukuka Allah, ahsanul khaliqin, aliyekuwa mbora mzuri zaidi wa kuumba, ametukuka Allah. Na kweli unaweza ukamkuta mtu shekhe anatembea, we ukajiuliza yule mtu au kibanda, atembea kwa miguu na mikono, kisha hiki kiuno kiko juu.
Kaumbwa na Allah, eh? Kisha unamkuta mwingine ilivyosimama bodi yake, unaweza ukasema kwamba huyu hajaumbwa na Allah, kajiumba mwenyewe. Tabarakallah ahsanul khaliqin. Hekima zake ametukuka sana. Unaweza ukaingia ndani ya nyumba ukamkuta baba zezeta, mama taakhira, mtoto wao chizi. Ukitazama sasa unajua hawa nani amsaidie yeye mwenziwe. Lakini ukienda kwenye nyumba nyingine ukawakuta watu wote wasomi, wakurugenzi, wabunge, wanani wanani, matajiri wote. Sasa ikiwa haupo sawa katika tauhidi na imani, utaweza kujiuliza hawa wote wameumbwa na Allah au hawa wamejiumba wenyewe? Mbona wale wao wako vile? Itakuwa wale ndio wameumbwa na Allah, hawa wamejiumba wenyewe. Tunafahamiana eh? Lakini tabarakallah ahsanul khaliqin, anaumba kwa hikma, haonei. Anaumba kwa hikma. Wakati mwingine anakuwa amekuumba hivyo alivyokuumba kwa kukusaidia. Pengine angekuumba kama mwingine, ungekuwa wewe usingepatikana tena. Haya yote anafanya kwa hikma, na kila mmoja anampa kile kinachomstahikia kwa mujibu wa dhati yake na vile anavyotakiwa kuwa. Utamkuta kila mtu ana bodi yake, ana mwendo wake, ana sauti yake, ana mikao yake, ana kila kitu chake, kila mmoja. Na kila ukikua anakupunguza maumbile, kisha anakupa na staili zako nyingine mpya. Staili zako ulizokuwa nazo za miaka 18 na miaka 60 zitatofautika tu. Tunafahamiana? Hata ujitahidi kulazimisha vipi urudi kule kule, huwezi kurudi. Waman nu'ammiruhu nunakisuhu fil khalqi, kila ukiwa mkubwa tunakupunguza maumbile, lakini pia tunakupa utaratibu mwingine wa maisha ya kuishi. Zamani ulikuwa unaweza kukaa mkao kama alokaa Sheikh Salum hapo kuanzia mwanzo wa darsa mpaka mwisho, au sio? Sasa hivi ukikaa dakika 5 tu tayari waanza kutiwa hina. Ukishatiwa hina kwanza unaambiwa kunja kidogo tena, hebu hebu kaa kwa hivi, alimradi tu Allah. Na huwezi kukwepa hayo maumbile, huwezi kukwepa, ukitaka usitake utakuwa hivyo. Sawa eh? Fatabarakallah ahsanul khaliqin, ametukuka Allah subhanahu wa ta'ala aliyekuwa mbora wa kuumba. Wa min ayatihi, katika dalili zake, an khalaqa lakum min turabi, ni kule kukuumbeni yeye kwa kutumia mchanga. Thumma idha, kisha tahamaki, antum, nyinyi, basharun, mmekuwa viumbe watu, tantashirun, mnazunguruka huku na huku. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin, ametukuka Allah subhanahu wa ta'ala aliyekuwa mbora katika kuumba. Ikhwatal iman, enyi ndugu zangu katika iman. Ndugu katika imani maana yake Waislamu wenzio. Sisi wote humu ni ndugu katika imani. Wengine ni ndugu katika damu na wengine ni ndugu katika imani. Ndugu katika damu ni wale ambao mnagusana katika koo zenu, sawa eh? Hawa ni ndugu, wana udugu mara mbili, udugu wa iman na udugu wa kifamilia, sawa. Lakini wale ambao hawagusani katika zile koo, hawa ni wandugu wa imani. Kama sisi hapa tupo, lakini tupo katika udugu wa imani, tumekutana tu hapa, au sio? Na udugu wa imani unakuwa na nguvu zaidi. Kuna watu hapa hawasemi na ndugu zao, baba mmoja mama mmoja, si ndio eh? Lakini anasema na mtu aliyekutana naye tu. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanaendana zile imani zao, wanaendana zile tabia zao. Udugu ni mkubwa sana huu. Innamal mu'minun ikhwa, waumini ni ndugu. Fa aslihu baina akhwaikum, anasema Allah, utengenezeni udugu wenu, msije mkauharibu. Kuutengeneza udugu ni kuendelea kutengeneza mapenzi ya kweli, kusaidiana, kujaliana, kuoneana huruma. Kila mmoja ajue ya kwamba mwenzangu akifikwa na tatizo, tatizo ni la kwangu mimi.
Ikhwatal iman, ndugu zangu katika imani, na mimi nakwambieni ndugu zangu katika imani, uhibbukum fillah, nawapenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nasema Rasulullah sallama, ukimpenda ndugu yako umwambie kwamba mimi nakupenda, usiweke kwenye moyo. Ile kuweka kwenye moyo inakuja ghilla, choyo inatengeneza, lakini ukimwambia ghilli inaondoka. Mbe mimi nakupenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi ile ghili inaondoka. Ile ghili ni maradhi fulani yanakuwa kwenye moyo ambayo yanaingia kwenye choyo, inaingia kwenye hasadi, inaingia kwenye chuki, inaingia kwenye vitu vingi. Ghili inatengeneza vitu vingi ndani yake. Dawa yake ni kumwambia nakupenda kwa ajili ya Allah, kisha ukamwombea dua. Tunaelewana eh? Hata mimi nampenda sana huyu kwa ajili ya Allah, na nawapenda nyote kwa ajili ya Allah, lakini sometimes wananisakama sakama. Anasema uqaddimu lakum hadha sharhan min aljuz'i athani, na kuleteni sasa hii sharhe katika juzuu ya pili, min kitabi, kutokana na kitabu sherehe yake Jannatil Mar'ati, pepo ya mwanamke almuslima wa Kiislamu. Pepo, na kuleteni kitabu kinachoitwa Pepo ya Mwanamke wa Kiislamu, sherehe yake Pepo ya Mwanamke wa Kiislamu, pepo yake ni ipi? Tumepita katika juzu ya kwanza, ametuambia Rasulullah sallama, pepo ya mwanamke wa Kiislamu ni mumewe, sawa eh? Na moto wa mwanamke wa Kiislamu ni mumewe. Kwa hiyo sasa aangalie tu ataijenga vizuri pepo yake au ataibomoa aende motoni. Aangalie mwanamke, sawa eh? Pepo ya mwanamke ni mumewe. Akisimama vizuri na mumewe tayari pepo yake, akisimama vibaya tayari moto wake. Fahuwa naruki wa jannatuki, ndivyo alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni moto wako huo na pepo yako hiyo. Lakini na mwanamume naye ni hivyo hivyo, ni pepo yako hiyo na moto wako huo. Annikahu nisfi dini, ndoa ni nusu ya dini. Wa huwa sababu min asbabi dukhuli aljanna, na ni sababu katika sababu za kuingia janna, lakini vile vile ni sababu katika sababu za kuingia jahannam, wal iyadhu billah. Utakaposimama vizuri katika majukumu yako utakwenda janna, ukisimama vibaya katika majukumu yako utakwenda jahannam. Nafahamiana eh? Ila mwanamke yeye amezidi katika hili. Kwa anasema nakuleteeni, ukaddimu lakum, nakuleteeni kwenu hadha sharha, hii sherehe, min aljuz'i thani, ya juzuu ya pili, min kitabi jannati lmar'ati lmuslima, kutokana na kitabu jannati lmar'ati lmuslima. Wa nas'alullah, na namuomba Allah, waliyan, aliyekuwa msimamizi, namuomba Allah aliyekuwa msimamizi, at-tawfiqi, alete taufiki, alete taufiki ndani ya kitabu hicho watakapokisoma watu, anta umma alfaida, ienee hii faida itakayopatikana alaikum, kwenu nyinyi, jamia, wote, ienee. Lazima kupatikane taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna nasu kad kusima ala kismain, watu wamegawiwa katika vigawanyo viwili. Faminhum muwafaquna, wako wengine wanapewa taufiki, wa minhum mukhadhaluna, na wengine wanaachwa mkono. Kwa hiyo ukijiona umeachwa mkono, ujue una kazi ya kutafuta taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiona umepewa taufiki, sasa unapenda vitu vya kheri, kitu cha kheri kikiingia kwenye kichwa chako hakitoki, unaelewa, unasimamia, unapenda, una hamu navyo, maanake wewe umepewa taufiki na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kilichobakia, ongeza juhudi, Allah kuongeze taufiki zaidi. Ukiona wewe unachukia vitu vya kheri, unapenda sana vitu vya shari, ndani ya moyo wako vinavyokaa ni vitu vile vya ovyo vya shari, si vitu vya kheri, jua ya kwamba umeachwa mkono, una kazi ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Tunafahamiana nini kimo katika nafsi yako? Nini kinaganda katika nafsi yako? Kitu gani unaweza kukielezea kwa uchangamfu na kukielewa katika nafsi yako?
Tunafahamiana eh? He, hatari sana hapa kwenye taufiki na takhdhili, katika kupewa taufiki na kuachwa mkono, hili eneo ni hatari sana. Tumuombe sana Allah atupe taufiki. Jana niliwasikia watu fulani wakizungumza hapo barabarani, wanazungumza, na katika hao mmoja ni shekhe. Kimtazama unaona huyu shekhe anasema kwamba kila mtu Allah kampa kipaji chake. Wanasema kuna wengine wanaweza kuhifadhi mambo ya mpira kakuelezea, Allah amewapa kipaji hicho, au sio? Kuna wengine wanajua dini, anaweza kukuelezea mambo ya dini ukafahamu na nini, Allah amewapa kipaji hicho. Kawa na yale maneno niliyakuta katikati kati, lakini naelewa elewa. Wakaenda wakaenda, kumbe huyu shekhe ni mpenzi wa Yanga na hawa wengine wapenzi wa Yanga wenziwe na wengine wa Simba. Mara ikatiwa hiyo mada sasa, akaanza kuchambua sasa. Nikaona kumbe alikuwa anatengeneza mazingira ya kufanya kazi yake. Akaanza kuchambua sasa. Kajuza huyu naye. Akachambua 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 akachambua. Kuna mwenzangu sasa, nilikuwa sijajua kama mpenzi wa Yanga, na nikamwambia huyu shekhe na yeye ana timu. Akanambia timu yake Yanga. Mimi niliondoka nikaona sasa hii hatari. Ana timu shekhe. Jamani, aste aste. Yaani unafahamu, unamkuta mtu wallahi pamefunguliwa, nenda tu hapo. Pamefunguliwa redio kwa sauti yote unayojua wewe inazungumza michezo. Halafu kila mmoja ana simu kaeka hapa. Ile redio haitoshi, ana simu kafanya nini? Kaeka hapa. Anasikiliza, kaitia kwenye kofia huku ana, isipokuwa rafiki yangu tu yeye ukimkuta kati ya simu kwenye kofia huwa anasikiliza mawaidha au Qur'ani, huyu jamaa huyu. Lakini wengine utamkuta mtu redio imefunguliwa kwa sauti kubwa, halafu naye mwenyewe ana simu kaeka hapa, kila mtu na simu yake kaeka hapa, anasikiliza kwa umakini. Usijeuliza hapo, watu wamenyamaza kimya. Aje atoke mtu sasa apige kelele, usikilize matusi yao. Maana kila mmoja pale anataka kuhifadhi, kujua nani yuko grupu gani, nani yuko grupu gani. Watu sasa hivi washajua, wewe utakutana na grupu gani, wewe grupu lako grupu A, grupu B, utakutana na timu gani, utakutana na timu gani, utakutana na timu gani, utakwenda kufungwa pahali fulani. Hivyo watu wanajua. Taufiki wamepewa hiyo na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hey, kipaji. Ukimwambia mtu soma kul huwallahu haijui, akwambia manake ni sijapewa kipaji hichi. Jinga we. Hii jeuri ati. Hii jeuri tusifanye hii jeuri. La ilaha illallah. Hatari ndugu zangu, hatari sana. Waislamu sisi vile vitu tumetakiwa tupuuze kabisa, ndo tumekuwa wanachama kabisa. At-tawfiki, atupe tawfiki. Anta umma, ili ienee alfaida, faida alaikum, kwenu nyinyi mtakaosoma jamia wote, na ienee pia kwa watu wengine. Wajaza Allahu alkatiba, na Allah amlipe huyu mwandishi, amin, ahsana aljaza, malipo yaliyokuwa bora sana. Na yeye mtungaji Allah amlipe malipo makubwa sana, na sisi wasomaji wanafunzi wake Allah tulipe malipo makubwa. Wajaala sa'yuhum mashkura, na iwe malipo yake na kazi yake ni yenye kulipwa. Iwe ile kazi sa'ya, iwe ile kazi iliyofanyika ni kazi ya kulipwa. Aliyeandika, aliyetunga, aliyesoma, kazi zote hizi ziwe ni nini? Mashkura, zilipwe. Sawa eh? Jana shekhe alituambia hapa kushukuru maana yake ni kufanyaje? Ni kulipa. Kwa hiyo sa'yan, iwe hizi kazi sa'yan mashkura, kazi yake ilipwe, Allah ailipe. Kama kuna kasoro zilijitokeza kidogo za kibinadamu, basi Allah amsamehe yeye pamoja na sisi, na kama kuna chengine chochote kile Allah yeye anajua. Yakulu Rasulu sallallahu alaihi wasallam, asema Mtume sallallahu ndio wa amalahu, na amali yake makubula, iwe imekubaliwa. Sisi zetu zikubaliwe na za wenzetu nazo zikubaliwe. Sawa eh?
Yaqulu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, asema Allah mtukufu, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullukum ra'i wa kullukum mas'ulu ani ra'iyatihi. Kitabu kimeanza mlango wa kwanza ni topiki hiyo. Mkadimu umeisha, ametuletea sasa hadithi ya kwanza ambayo anataka kuitafsiri na topiki yake ameweka hiyo. Wote nyinyi ni wachunga na kila mmoja ataulizwa aende akajue. Jamani, hiki kitabu kikisoma, elimu iliyokuwemo ni elimu ya lazima kwa kila Muislamu. Tujue hivyo. Tunaelewana eh? Hii elimu ya lazima kwa kila Muislamu. Darsa ya juzi Jumatatu ya Qur'an, aya ya kwanza tuliyoisoma mnaikumbuka? Inasemaje?
Samawati wal ardh, walillahi ghaibu samawati wal ardh.
Ha? Walillahi ghaibu samawati wal ardh. Alafu shasahau. Inasemaje alafu mbele? Akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an. Sawa. Thumma ja'ala lakum sam'a wal basara wal afida. Mnakumbuka hiyo aya? Mnaikumbuka vizuri? Au ndio kipaji hamjakipata? Mimi ninacho kipaji. Hata ukiniona nimekaa pale ukaniona kama natazama kule sishughuliki, huwa sisahau. Ikiwa ni kipaji basi mimi ninacho, na kama ni juhudi mimi nafanya, sababu nikitoka pale nashika msahafu tena, natazama tena kwenye simu, natazama tena kwingine, nikiona sijaelewa naenda kwa shekhe, bwana mkubwa, hapa bado sawa. Sasa wewe hujaelewa, unakaa nyumbani kwako huko, alafu unaniambia mimi hata pale sikuelewa. Wewe una akili? Sasa hujaelewa, mimi nije kwako nje nikufahamishe? Kisha akakujalieni nini? Usikivu na nini? Uoni na nini? Akili. Shekhe alisemaje? Shekhe alisema hizi ni facilities, ni dhana sasa kwamba umetolewa hujui, umepewa hivi vitu ufanye nini? Ujue. Kwa hiyo huna udhuru. Sasa hivi vitu kujua kwake vimewekewa mpaka. Kila mmoja anatakiwa kuna vitu vyake afanye nini? Ajue. Hivyo vitu vyenyewe ni hiki kitabu. Ndo ninakwambieni mjue. Wafahamiana eh? Ni lazima kile Allah alichokizungumza pale, hiki kitabu kinaingia, na yako na mengine, lakini hiki kitabu kinaingia. Hakuna udhuru ukaenda mbele ya Allah hujui kitabu hiki, huna udhuru. Hata kama hukuchukua kitabu, lazima uwe unapata japo moja japo mawili, unakwenda unayafanyia kazi, lakini ujue hivyo kwamba hakuna udhuru. Kuna mambo Muislamu asipoyajua hana udhuru. Si tunasema kipaji eh? Kwa hiyo kama wasubiri upewe kipaji, haya subiri kwanza, wewe shughulikia mpira, subiri upewe kipaji. La unaona unataka kufanya juhudi, Allah ndivyo alivyosema ya kwamba akasema walladhina jahadu fina lanahdiyannahum sublana, ukifanya juhudi tutakuongoza. Hutaki, bakia na kipaji chako cha mpira ulichopewa. Eti Allah kakupa kipaji. Hii ni matusi, haya ni jeuri. Allah atoa kipaji cha mpira, wewe umefuatilia ukajua mwenyewe. Tunaelewana eh? Allah atukupokelee amali hii kwa kukianza kitabu chetu hichi leo, na Allah atujalie tukimalize tupate na faida.